Unajua kuna mambo kama 20 hivi ambayo kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke anayo. Hayo mambo anayo. Kule nyuma nilizungumza mambo kama 4. Leo nataka niongeze jambo la 5. Leo kama 20 niliongea, lakini inaonekana kama vile watu hawanielewi. Yaani watu kuna hali ya ugumu sana watu kuelewa. Jambo la kwanza ambalo nataka ulifahamu ambalo kila mwanadamu analo ni kitu ambacho nakiita ni wivu. Yaani kila mtu ana wivu. Kila mtu ana wivu. Yaani wewe una wivu na mimi na wivu wangu. Kila mtu ana wivu. Sasa usiniambie mimi na wivu ule mzuri. Una wivu wote. Yaani ule mzuri na ule mbaya. Yaani wewe wote vyote unavyo. Usijidai kwamba wewe una wivu mzuri, eti mimi na wivu wa maendeleo. Wote unao. Una kila aina ya wivu. Unasikia? Mnisikilizage. Wewe una wivu wewe na mimi na wivu wangu. Jambo la pili, kila mtu ana hasira. Unasikia? Nazungumza mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kama ulizaliwa na mwanamume, shauri yako. Siongee habari ya wewe. Nazungumza mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke. Kila mtu ana hasira. Wewe una hasira za kwako na mimi na hasira za kwangu. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke ana tamaa. Usijidai, maana wakati mwingine mnajidai, kuna wengine wachungaji, mapadri, maaskofu, mashehe kule mnajifanyaga nyinyi wa mbinguni tu, hamnaga tamaa. Una tamaa zako hata kama unaitwa ni padri, askofu, mchungaji, shehe, hata kama ni mheshimiwa yeyote tu, mwanadamu una tamaa. Unasikia? Una tamaa zako na mimi na za kwangu. Alafu kila mtu aliyezaliwa mwanamke ana kiburi. Wewe una kiburi cha kwako na mimi na kiburi cha kwangu. Sasa hivi vitu vyote hivi nimevizungumza hivi, unazungumza sijui habari ya masuala ya wivu, unazungumzia hasira, unazungumzia sijui tamaa, unazungumzia kiburi. Ni kwamba kila mtu anavyo vitu, ila vile viwango sasa ndio tunapishana. Yaani kuna wengine viwango vyenu vilishakwenda kwenye redi kule. Yaani kama ni matamaa, mahasira yale, makiburi yale, unasikia bana, mawivu, yaani yote yalishakwenda mpaka huko redi, yani inapikia kwenye redi. Unasikia bana, wengine ndio bado viko kwenye lower level, yani viko chini huko. Lakini zote ni tamaa zipo na viburi, yani wivu na hasira, unaona bwana, na kila aina. Sasa kuna jambo la tano ambalo kila mtu analo, ambalo nilizungumza katika ile 20. Kila mwanadamu aliyezaliwa mwanamke ana ushamba. Unasikia nimezungumza? Yaani wewe una ushamba wako na mimi na ushamba wangu. Yaani hata kama ni mheshimiwa, haijalishi, yani haijalishi kwamba ni mheshimiwa au raia, mwananchi wa kawaida, haijalishi umesoma una madigrii au huna digrii, haijalishi wewe ni Mrs Utalii, Mrs Vodacom, Mrs Tanzania, Mrs sijui wapi, haijalishi. Maadamu ni mwanadamu una ushamba wako. Kila mtu ana ushamba wake. Mimi nakumbuka kuna ushamba wangu fulani mwaka 97 nilikwenda kule Uingereza kule. Sasa kule Uingereza bwana, nimefika tu asubuhi na mnaye jioni wakaniandalia chakula chakula kweli ya kila aina pale. Wakaweka na yani vyakula vingi, yani kila aina ya vyakula hapo. Sasa mimi nikaangalia kuna maeneo kama kuna vya andazi andazi vile vikekeki, si nini nini vile vitamtamu vile. Sasa tumeanza kula tu, mimi nikakimbilia kule. Wakanambia bana, hivyo hivyo huwa ni vya kumalizia vile, vinaitwa dessert. Dessert. Unaelewa? Sio dessert, dessert. Vile vitamu vitamu vya kumalizia ndio unamaliziaga vile na ice cream yako kule. Sasa mimi nikaanzia kule. Sasa walivyoniambia bana hivi vya kumalizia, nikamwambia anyway, but they all go in the same stomach. Whether I take them now or I take them later, it's just all the same. Yaani kama yote yanakwenda kwenye tumbo moja. Ni vile sasa hivi ni ile baadaye, ni ile yale yale tu. Yaani nilikuwa najaribu kutetea ushamba wangu. Kwa sababu wakaniambia kuna protocol ya ulaji. Sio una nani tu hivi. Sasa nilikuwa na display ushamba wangu. Na wewe una ushamba. Sasa ushamba wako ukoje? Kila mtu ana ushamba wake. Yaani kila mtu ana ushamba wake. Nimeenda kule Marekani kule kwenye hoteli moja kubwa, wakaniambia bwana hiyo hoteli mlo tu $100. Alafu ukishashiba lazima umpe yule waiter aliyekuhudumia, unampa 50% ya 100. Yaani unaongeza $50. Kwa hiyo inakuwa $150. Sasa 150 ukizidisha mara 2400 inakuja ngapi? Mahela mengi. Nikasema nitakujaga baadaye. Unasikia bwana? Kwa hiyo hata wewe hapo ulipo bwana, una ushamba wako. Tatizo sasa, shida inakuja ukiambiwa ni mshamba unakasirika. Kuna ushamba wa aina nyingi, kuna ushamba wa mavazi. Hujui jinsi ya kuvaa. Unabaweka rangi hazieleweki, unaweka kijani na blue na njano na nini na nini. Unashindwa kupangilia. Ule ni ushamba wa kuvaa.
Ushamba wa dressing code. Kuna jinsi ya kuvaa, sio unavaa ovyo ovyo tu unatupia kichwani na kwenye sio unatupia tu kwenye nani. No, kuna jinsi ya kuvaa. Kuna utaalamu wa mambo ya dressing code, how to dress. Unasikia? Sasa wengine mna ushamba hata katika lugha. Hamjui Kifaransa, hamjui Kispanyola, hamjui Kiingereza. Hata mkiongea Kiingereza mnavunaweka mabroken. Huo ni ushamba wa lugha. Sasa ukiambiwa ni mshamba unakasirika. Kila mtu ana ushamba wake. Usinitolee macho, ndio nakwambia hivyo. Sasa wewe una ushamba gani? Katika haya maushamba matano nilokuambia, maushamba matano haya. Mapungufu. Wewe uko wapi? Kila mtu ana haya mambo nimezungumza hayo leo. Kuna kiburi, kuna masuala ya wivu, kuna masuala ya tamaa, kuna masuala ya hasira na ushamba. Shamba kabisa. Alafu ukiambia mshamba unakuja juu na kila kitu. Hii haiangaliage una hela au una hela, wewe sijui ni nani beautiful au handsome. Haina hiyo. Wala wewe sijui ni mheshimiwa, sio swala la mheshimiwa. Au sijui ni shehe, padri, mchungaji, askofu, mtume, nabii. Haina hiyo. Kila mtu ana ushamba wake. Kwa mtu akwambia wewe mshamba, sio unakasirika. Mwambie tu ushamba wangu wapi? Kama nilivyosema ni kwamba tunapishana hata kwenye ushamba, tunapishana viwango. Kuna wengine ushamba yani ulizidi, ushaenda mpaka kule juu. Yani alielewi. Lipo alielewi. Unasikia? Sasa ukatae ushamba, sometimes unabidi unajitahidi. Unaji-upgrade, unajipa elimu katika maeneo mbalimbali, unaondoa ushamba. Unatoa ujinga, bochiro chiro. Unaondoa ujinga. Unasikia bana? Ili sasa ukienda ukizungumza hivi ni watu unaeleweka. Yaani unasema yes, jamaa ametoa mapoint. Naitwa Mzee Fumba Macho, kazi yangu ndo kama hiyo, kufumbua watu macho katika kona mbalimbali. Yaani kona mbalimbali, ili kwamba sasa watu waelewe, wafahamu sawa sawa, ili kwamba tukae vizuri na utulivu. Unaambiwa tu mshamba unakasirika. Shamba wewe. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inasema fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.